Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Queen Darleen pamoja na Harmonize. Sasa nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa Queen Darleen kuweza kutoa makavu ambayo moja kwa moja yanadhihirisha kwamba alikuwa akimlenga Harmonize kutokana na swali ambalo ameulizwa na namna ambavyo ameweza kujibu. Queen Darleen anasema kwamba Harmonize ni kama mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana katika show zake anazofanya, lakini pia hata interview zake ukizifuatilia utagundua kwamba Harmonize ni mtu fulani ambaye kama hajielewi fulani hivi, kwa sababu ni mtu ambaye ni kama amekurupuka. Sasa baada ya Queen Darleen kuzungumza maneno hayo, ameweza kuoga mvua ya matusi katika mitandao. Watu wengi sana wamjia juu na kuweza kumtukana kutokana na kile ambacho amekizungumza, kwa sababu ukizingatia takriban ni mwaka umepita sasa toka Harmonize alivyojiondoa katika lebo ambayo yupo Queen Darleen ya WCB, lakini ni mtu ambaye wameendelea kumzungumzia kila kunapokucha. Unakuta labda Salamu anaweza katupa dongo hili, lakini pia leo Queen Darleen ametupa dongo hili. Lakini si wao tu, hata Harmonize kwa upande wake amekuwa akirusha madongo ambayo moja kwa moja ukiyasikiliza na kuyatafsiri huwa yanaelekea upande wa WCB. Queen Darleen alikuwa akifanywa interview, akaulizwa ni mtu gani ambaye unaweza kumpa ushauri, yani ushauri wowote ule kutoka labda anaenda tofauti na namna ambavyo anatakiwa kuwa. Hajamention moja kwa moja Harmonize, lakini jibu lake limeashiria na hata watu wengi wamejua ni Harmonize kutokana na kile ambacho amekijibu. Darleen anasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye hajui kujiongoza, yani mpaka hapo alipofikia anahitaji kuendelea kuongozwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa chini ya mtu fulani, ametoka kuongozwa kaenda kujiongoza, bado hajajua vizuri namna gani ya kujimanage mwenyewe, tayari ameshaanza kumanage na watu wengine. Ameamua kuleta wasanii pale kama ambavyo tunamuona Killy, Chidi, Ibra, Country Boy, umeone. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anahitaji bado kujiongoza yeye, kwa sababu yeye mwenyewe hajajua kujiongoza, anawezaje kuongoza watu wengine? Kwa hiyo ile kauli ya Queen Darleen, matusi yake aliyotukanwa watu kumbe jamani wako yii. Lakini katika kuongeza akasema kwamba ni kitu kibaya sana kwa mtu ambaye alikuwa chini ya mtu fulani akiongozwa na bado yeye akili yake haijakaa vizuri, akaenda kuongoza wengine. Anasema ukitaka kuamini hilo, fuatilia show za Harmonize. Ni mtu fulani ambaye anatumia nguvu kubwa sana kuzifanya, lakini mbali na show, hata interview zake. Ukifuatilia interview za Harmonize utagundua kwamba ni mtu fulani ambaye bado hajaweza kujiongoza na anatumia nguvu kubwa, kwa mujibu wa Queen Darleen. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho amekiona kwa Harmonize hasa katika show zake mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba Hamo anatumia nguvu kubwa. Ukiwa kama shabiki unaweza kutuambia kwa wewe ambacho umekiona baada ya kufuatilia show tofauti tofauti za Harmonize, lakini pia kwa upande mwingine kama umefuatilia interview zake umeliona hilo ambalo Queen ameliona kwa upande wake kwamba anatumia nguvu kubwa. Sijui kwa upande wangu, lakini nahitaji mawazo yako, utuambie unaonaje jambo hili ambalo Queen Darleen ameweza kulizungumzia. Lakini mbali na hilo, ni kama vile anaonekana kutokuridhia kwa Harmonize kuondoka Wasafi, kwa sababu takriban ni mwaka mzima umepita, ameona aweze kumzungumzia kwamba bado hajatakiwa kujiongoza. Tupite na baadhi ya komenti za mashabiki ambao waliweza kucomment katika posti ambayo ilipostiwa ya Queen Darleen kuzungumza maneno hayo. Kuna mtu mmoja ambaye alicomment akasema kwamba kwa hiyo inatakiwa ukae miaka mingapi Wasafi ili ujue kujiongoza? Emo mwache Makonde, wewe mwenyewe kaka yako anakubeba tu. Unatakiwa useme asante Mondi, maana amekuonyesha moyo wa upendo, hakuna lebo ingeweza kukusign. Mtu mwingine akasema kwamba fakti kabisa, yaani Hamo anatumia nguvu kubwa hadi anaboa. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiyo walitaka wamuongoze milele, wao ni Yesu. Mwingine akasema kwamba hivi ukisaini ule mkataba unakuwa wa milele, si unaruhusiwa kuweza kuondoka, mwacheni aondoke Harmonize. Lakini mwingine alisema kwamba true, anatumia nguvu kubwa sana na nani atababuka, maana si kwa kuanguka kote kule. Yeye alicomment vile. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba ila umesema ukweli, Korosho anatumia nguvu kubwa sana. Mwingine alicomment akasema kwamba alikuwa anataka aongozwe kila siku, madili yakitokea yote anachukua kaka yake, mpaka watu wamemsema ndio ameanza kumpa Zuchu. Mwingine alicomment akasema kwamba yeye mwenyewe anatumia nguvu kwa Ishaka. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi. Kuna watu ambao wanamuunga mkono Darleen, lakini kuna watu ambao hawamuungi mkono kama ambavyo umeona wana comment fulani zingine ambazo hata huwezi kuzisoma. Lakini nataka nijue kwa upande wako, alichokizungumza Queen Darleen unakichukuliaje? Ni kweli Harmonize alikuwa bado hajafikia level ya kuweza kujiongoza na kuongoza watu wengine? Ni angeendelea kuwa chini ya mtu, au alichokifanya kwa upande wako unaona ni sahihi? Drop comment yako and then tutapita nayo. Lakini hata juzi kati niliona Salamu aliweza kuzungumza kwamba wao kama WCB ni lebo, Wanachukua watu ambao wanajua, sio mnavutana vutana tu kama kagenge fulani hivi eti mnasema ni lebo. WCB ni lebo, huwezi kulinganisha na lebo zingine au huwezi kulinganisha na watu wengine. Wanajikusanya kusanya tu kama kakikundi, alafu wao wanajifanya ni lebo. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana ni kama watu hawa kwenye upande wa madongo hawajataka kuacha, wanaendelea tu kupigana madongo ili siku ziweze kusonga. Sijajua kama Harmonize anaweza kuja kumjibu Queen Darleen, wacha tuone atakachokuja kukijibu Harmonize. Hatutosita kukujuza na imani tutakuwa wa kwanza kuweza kukufahamisha kama amejibu, ameamua kumpotezea kama dada yake, kwa sababu ni watu ambao walikuwa karibu sana sana sana. Sema ndo vile biashara bwana, muziki ni biashara. Harmonize akaamua kutoka, lakini nahisi hawajafurahia, ndio maana wamekuwa wakiendelea kutoa comment kama hizi. So drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.